Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema kuwa Zanzibar haitaongozwa kwa jazba na matakwa ya mtu binafsi. Tupate habari zaidi.
Dr. Shein amesisitiza kuwa yeye bado ni rais halali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kikatiba na ataendelea kuongoza kidemokrasia huku akifuata katiba ya nchi inavyoeleza. Ametoa tamko wakati akifunga matembezi maalum Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya maadhimisho ya mapinduzi yaliyofikia tamati katika uwanja wa Maisara baada ya kutembea katika mikoa minne ya kichama. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema hakuna mtu mwenye uwezo wa kuitisha serikali, huku akielezea kuwa tume ya uchaguzi ya Zanzibar pekee ndiyo yenye dhamana na maamuzi ya uchaguzi na kuwataka vijana na wananchi kutoyumba.
Mtaondoka. Mimi naamini katiba yetu iko sahihi, tafsiri ya mwanasheria mkuu wa serikali na tafsiri sahihi ya serikali. Serikali ipo, Baraza la Mapinduzi lipo, rais yupo, na watumishi wote wa serikali wapo, na makamu wa kwanza rais pia yupo, na makamu wa rais wa pili pia yupo, na mawaziri wote wapo. Anasema yeye hayumo, haamini, ende mahakamani. Na kama wanadhani wanaweza kutisha watu, mimi umri wangu sio kumtisha tena. Sihaba, Mwenyezi Mungu kanipa maisha nimeishi, sina haja kutaja umri wangu, ndio muda sana. Na kama nadhani na ubavu wanaweza kuniondoa, waje wajaribu kuniondoa. Na nataka nirudie tena, kama wanadhani wana ubavu wanaweza kuniondoa ndani ya katiba, basi wajaribu kuniondoa ndani ya katiba. Kwa nguvu hawawezi kuniondoa, na kwa katiba ndio kabisa. Wapate taratibu za kikatiba ili kiongozi halali wa Zanzibar apatikane, na ili tume imetoa utaratibu wake na tamko lake. CCM oyee!
Katika hafla hiyo, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewahimiza vijana wa CCM kuungana, huku CCM kuwaunga mkono.
Na kurudisha tena Young Pioneers. Hiyo ndiyo taasisi iliyotulea sisi wazee wenu, kwa nina matumaini kwamba Young Pioneers itafanya kazi ile ile ya kunoa viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Niwaambie vijana, tuko pamoja nanyi katika matembezi yenu na katika shughuli zenu, tuko tutawaunga mkono, tutawalea ili nanyi muwe viongozi mahiri kwa chama na taifa lenu.
Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa Mheshimiwa Salifa Juma Hamisi amefahamisha kuwa kurejewa kwa uchaguzi mkuu wa Zanzibar ni dhamira ya dhati ya kuyalinda mapinduzi ya Januari 1964.
Na Afrika itambue na dunia ijue kuwa UVCCM kwa sauti ya juu na umoja wetu tunatamka wazi wazi kwamba viongozi wote wanaokihujumu chama na kutaka kurejesha utawala wa kikoloni visiwani Zanzibar, viongozi hao tunawajua na wao wanajijua vizuri na wanatusikia hivi sasa. Tunataka dunia ijue na kila mmoja wetu hapa tulipo ajue.
Mapema katika hafla hiyo, Dr. Shein aliyapokea maandamano ya vijana wa Chama cha Mapinduzi walioshiriki matembezi katika mikoa minne ya kichama pamoja na gwaride rasmi la vijana chipukizi. Mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.